Tunaadhimisha asubuhi hii sherehe ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake ambao ni kati ya watakatifu walioishi nyakati zetu na ambao wameshuhudia imani yao katika mazingira yanayofanana na ya kwetu. Tunapowaenzi watakatifu hao, kama alivyosema mtangulizi wa ibada yetu kwamba tunawaenzi watakatifu hao tukitolea sadaka hii ya misa takatifu katika kushukuru, kuabudu na kuomba, na hasa kuombeana, ili hatimaye nasi tuweze kweli kuishi maisha ya ushuhuda kama ambavyo watakatifu hawa walifaulu kutekeleza jukumu hilo. Na huo ndio wito wa msingi wa Kikristo, kuishi maisha ya ushuhuda. Na hasa anayeshuhudiwa ni Mungu mwenyewe, anayeagiza, anayeongoza na anayewezesha hayo yote yaweze kufanikiwa. Na ndiyo maana tumeimba katika wimbo katikati kwamba amri za Mungu zinafurahisha moyo, amri zake zinaleta faraja kwetu, kwa sababu hatupaswi kuishi kwa busara yetu, hatupaswi kuishi tunavyoona sisi, hatupaswi kuishi kwa kadiri ya tunavyojiweza sisi wenyewe, bali tuishi kadiri ya maongozi, kadiri ya taratibu, kadiri ya neema na kadiri ya busara ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Wamakabayo tumesikia habari za wale ndugu zetu saba waliotoa maisha yao mhanga na wakayaweka rehani na wakakikumbatia kifo, wakiendelea kutii amri za wazee zilizowakataza kuonja ama kula nyama haramu ya nguruwe. Lakini cha msingi katika somo lile si kile walichokikataa ambacho leo hii tukikumbatia kwa nafasi kubwa. Mabango mengi ukiyaona, kitimoto safi inapatikana hapa, nyama safi ya nguruwe inapatikana hapa, kitimoto cha asali kinapatikana hapa. Wala hilo halitupasue moyo kwamba ilikuwa kuwaje wao walikatazwa na wakafa kwa nyama hii ambayo leo hii sisi tunaimisi na kuikumbatia. Hilo si la msingi. La msingi ni ule mwiko waliouheshimu, thamani ya makatazo ya wazee walioyaheshimu na kuyafia, ile amri iliyotolewa na wao wakaamua kuitii kwa nafasi kubwa na ya pekee kuliko kuishi kinyume na matakwa ya amri hiyo. Hilo litutie moyo sisi sote. Amri za Mungu ziko wazi, mapenzi ya Mungu yako wazi kwetu. Tunapaswa kujua kila siku Mungu anataka nini kutoka kwetu, lakini hilo pia liendelee kutuendekeza na kututia moyo kwamba tukishika vema amri hizo, tukatekeleza majukumu yetu vema kama Mungu anavyotuwezesha, tutafaulu kama watakatifu Karoli Lwanga na wenzake walivyofaulu, na pia tutafaulu kama ndugu zetu wale saba tunaowasoma katika kitabu cha Wamakabayo walivyofaulu kumtii Mungu kuliko kuzivunja amri za Mungu. Ndugu zetu hawa Karoli Lwanga na wenzake, kama ambavyo historia yake wengi mliopo hapa mnaifahamu, wala sina haja ya kuirudia, ni watakatifu ambao baadhi yao walikuwa hata wachanga katika imani, na si katika imani tu, baadhi yao pia wachanga hata katika umri, mfano akiwa Mtakatifu Kizito. Wadogo katika imani na wadogo katika umri, lakini waliweza kusimama kidedea, waliweza kuweka uhai wao katika hatari, mazingira ya hatari, hata amri na maagizo ya kabaka hayakuweza kuwabadilisha msimamo wao. Waliweza kumwaga damu yao wakisema ni aheri kufa kuliko kuzivunja amri za Mwenyezi Mungu. Ni nani kati yetu sasa hivi anaweza akasimama na akatamka neno hilo kwa dhati ya moyo wake kwamba ni aheri kufa kuliko kuzivunja amri za Mungu?
Huenda wengi tumekwisha kuzoea maisha ya kuishi undumila kuwili. Tupo tunaendelea na maisha, hapa tunaanguka na pale tunasimama, na ndio mwendo ambao tumeuzoea tulio wengi. Lakini wapo ambao wamekuwa imara kati yetu na wanaishi msimamo huu. Huenda nilipouliza hapa walisema mambo muhimu hayataki kujionyesha, lakini wapo kati yetu ambao wanaishi msimamo huo kama walivyoishi Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake. Ni afadhali kufa kuliko kuzivunja amri za Mwenyezi Mungu. Ni afadhali kufa kwenda kinyume na mapenzi na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, wazo hilo linaendelezwa na Kristo mwenyewe anaposisitiza umuhimu wa kujitwika kila mtu msalaba wake na kumfuata. Tumesikia katika somo la Injili sura ile ya 9 mstari wa 23 kwamba kila mtu atakaye kumfuata Kristo lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na amfuate. Huo ni wito wa Kristo mwenyewe. Anajua wazi kwamba katika ulimwengu huu masumbufu yapo, kuteleza kupo, kuanguka kupo, na misalaba ya kubeba ipo. Lakini anataka tuibebe hiyo tukiwa tunamwangalia yeye na si tunajiangalia wenyewe. Anataka tuibebe misalaba yetu tukiwa tunachota nguvu ya kuibeba misalaba hiyo kutoka kwake mwenyewe kupitia neno lake na sakramenti zake, na si kwa nguvu zetu, weledi wetu, elimu yetu, ama pesa zetu, ama busara zetu. Hivyo vyote havitusaidii kuibeba misalaba tulionayo. Ndio kwanza tutazidi kunung'unika, kulalamika na kuiona inazidi kuwa mizito siku kwa siku. Lakini ukiibeba misalaba hiyo na Kristo, na kituo cha pili cha njia ya msalaba kinaweka hayo yote bayana. Yesu anapopokea msalaba wake na akianza kuubeba kuelekea Kalvari, yule mwandishi wa ile sala ya kituo cha pili cha njia ya msalaba: E Mungu, mimi pia ninao msalaba wangu, ndugu zangu, wenzetu wa ndoa, ndugu, jamaa, marafiki, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, mateso na matatizo mengine ya maisha, wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa, hayo yote ni msalaba. Na anamalizia vizuri kweli kweli, unipe ukarimu wako e Yesu, niabebe yote bila kunung'unika, na hasa niabebe vema. Ukitafakari vema kituo kile kinakupa ujasiri mkubwa wa kwamba matatizo, misalaba, shida na magumu mengine katika maisha ya Mkristo yanapaswa kukumbatiwa kwa imani. Na Mungu ameruhusu hayo ili kuendelea kututhibitisha na kutufanya imara katika safari yetu hii ya kuelekea utakatifu. Hata siku moja Ukristo haujawahi kuwa rahisi jinsi wengi mtulio hapa tunavyofikiria. Huenda wengine mnadanganyika, ukituma meseji hii kwa watu 10 utaenda mbinguni, ukifanya hivi si kidogo tu. Jamani, wenzetu waliliwa na wanyama wakali, wenzetu walichomwa moto kama Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake, wenzetu waliingia kwenye mateso makali ya kupigwa hata na vitu vikali katika miili yao, lakini waliendelea kumkiri Kristo. Yaani wewe kutuma message tu kwa watu 10 ndio uingie mbinguni? Na mtu anahangaika kweli, jamani, sijatuma zile message 15, wamesema 15 ukitumia tu magroup 15 wewe pepo yako. Aka Ukristo haujawahi kuwa mwepesi hivyo. Kama yeye mwenyewe alionja utamu ule huo, haiwezi kuwa mfuasi wake awe kinyume cha msalaba. Haiwezekani. Kama kwa utii wake kwa baba yake aliweza kuonja mauti kwa njia ile ya kudhalilishwa kupitiliza, kuuawa kama mwizi, kuuawa kama dhalimu na kitu kisichotakiwa katika ulimwengu huu, wewe ni nani kutuma tu message kwenye magrupu 15 uingie mbinguni? Ingekuwa hivyo, Nafikiri hakuna mtu angehangaika na shida tulizo nazo. Lakini Ukristo, niwaambie kweli, hauko mwepesi hivyo. Wepesi wake utafanikiwa pale tu utakapokuwa umeupokea matatizo yako, umeupokea msalaba wako kwa imani na umeweza kusimama nao pamoja na Kristo na kuendelea kubeba msalaba huo kila siku, ukimwangalia Kristo aliye mbele yako, ukimsikiliza katika neno lake na ukiendelea kuchota nguvu ya kiekaristia kupitia altare yake. Hapo utaweza kuona msalaba huo ni mwepesi, kwa sababu si wewe utakayekuwa ukiubeba, bali ni Kristo aliye pamoja nawe anaobeba huo msalaba. Yesu anaendelea kusisitiza kwamba yafaa nini kupata ulimwengu wote katika miaka hii michache ya maisha ya hapa duniani na hatimaye kukataliwa katika maisha ya milele? Ya kufaa nini kuishi kwa dhuluma, kuishi kwa uongo, kuishi kwa dhambi yoyote utakayokuwa umeitenda katika ulimwengu huu, na huku ukijua wazi kwamba hakika haya ninayoyafanya hayataniingiza katika uzima wa milele? Katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki inaweka hilo bayana katika swali maalum linalouliza kwa nini Mungu ametuumba? Hakika Mungu ametuumba ili baada ya kumjua hapa duniani, kumpenda hapa duniani, hatimaye na kumtumikia hapa duniani, hatimaye tulipokee tuzo la huko mbinguni. Hayo ndio malengo ya kuumbwa kwetu. Lengo ni kwamba baada ya maisha haya sote kama tulivyo twende mbinguni. Na kama kuna mtu aliyeko hapa au kokote kule na ambaye hana lengo la mbinguni na anajitahidi kuishi pamoja nasi, kufuata ratiba zetu na kutekeleza majukumu mengine kama sisi, huyo anaigiza. Tunaohangaika asubuhi asubuhi jumuiya, mara sijui unakisha kutoa, umetoa zaka, unahangaika kufanya hija, unaendelea kufanya matendo mengine ya kiroho, matendo ya huruma na vitu kama hivi. Lengo ni ili baada ya maisha haya uende mbinguni na si kingine. Na kama tunafanya haya yote na lengo si mbinguni, ndio maana narudia tena, wala siogopi, tunaigiza. Na maisha ya ushuhuda hayaendani na maisha ya kuigiza. Karoli Lwanga na wenzake hawakuwahi kuigiza. Na ndio maana katika dhati ya maisha yao walitoa mhanga na wakafa kwa ajili ya imani yao. Hawakuwahi kuona labda, huenda ikawa, labda tujaribu. Hakukuwa na labda labda, hazikuwepo katika maisha yao. Mimi ni Mkristo Mkatoliki, niko tayari kufa kuliko kuzivunja amri za Mwenyezi Mungu. Mimi ni Mkristo Mkatoliki, niko tayari kufa kuliko kuabudu hiyo miungu ambayo Kabaka ameiandaa tuiabudu. Mimi niko tayari kufa kuliko kwenda kinyume na matakwa ya imani yangu. Wapendwa, hiyo ndio kauli ambayo tunapaswa tuondoke nayo leo, kuishi maisha ya ushuhuda. Wahenga hawakukosea waliposema kwamba maneno matupu hayajawahi kuuvunja mfupa. Kule tu kwamba tunakuja kila siku kanisani au kila Dominika, walau kwa wale wengine walio wengi, kwamba tu tunajitahidi kusali sala zetu na huku hakuna tendo lolote linaloshuhudia hicho tunachokiongea na Mwenyezi Mungu. Wapendwa, bado huo ni ushirikina wa kisasa. Kushindwa kutekeleza lile ambalo linafanana na jinsi tunavyoonekana katika maisha ya nje. Napenda niseme hivi, tunaposema tunasadiki, tunasadiki, tunasadiki kila mara, na tukiwa hata nje ya kanisa, tuonyeshe hiyo nasadiki kwa matendo. Hata kama hatusemi, mtu aone yule ndugu anasadiki. Hata kama hajakufahamu jina lako, hakujui, mmekutana naye tu kwenye mwendo kasi, yeye kakaa siti ya nyuma, umekaa mbele, akikuangalia anasema huyu ndugu anasadiki. Na ndiyo kiu Ya mahubiri yanayosumbua katika ulimwengu. Ulimwengu wetu una kiu ya mahubiri ya matendo kuliko ya maneno kama haya mimi ninayoyafanya hapa. Kule kuambiana, kuelezea, kuvumiliana, hakuna nguvu kama wote leo hii tutaamua kwenda kutekeleza yale ambayo imani yetu inatuasa tuyatende. Matendo yana nguvu kubwa kuliko maneno, na matendo yana ushawishi mkubwa kuliko maneno. Na hayo ndiyo padre anapomaliza ibada anawaasa na kuambieni, misa imekwisha na sasa mnatumwa kwenda kuihubiri Injili kwa matendo. Lile neno mlilolisikia kwenye misa, ile nguvu mlioipata na shibe kutoka kwenye mwili na damu ya Kristo, nendeni mkaitumie katika matendo yatakayowadhihirisheni kwamba ninyi ni wafuasi wa Kristo. Msende tena mkaenda na maneno kwamba unajua sisi kule tulisema tuna sadiki, lakini sisi samahani kidogo tunaweza tu tukaingia kidogo kwenye kuiba, kwenye uongo, kwenye uzinzi, kwenye endelea kushuhudia kile unachokisadiki popote pale ulipo. Na sadiki kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na kanisa ambalo ni moja takatifu, Katoliki na la kitume. Hiyo ndio imani yangu na hiyo ndio imani ya kanisa ambayo nitaisimamia popote pale nitakapokuwa. Huo ndio Ukristo. Na ukiishi hivyo utakuwa unawavutia wengi ambao watatamani kuwa japo tu kama wewe, licha ya kwamba na wewe una shida zako nyingi. Ukifika mahali mtu akajiuliza mwenyewe tu, hawezi kukwambia, manake ni aibu pia mahali fulani. Hivi mimi mbona siishi kama fulani? Hicho tu ukamfanya mwingine akajiuliza hivyo. Jamani, angalia ama familia, mbona angalia yule anavyoishi na mke wake na mme wake, wanavyopendana. Hawajui kwamba nyie mmegombana usiku vya kutosha tu, lakini wanavyopendana, wanavyoenda kanisani pamoja, wanavyolea watoto wao, angalia wanavyo, anatamani tu kuwa kama ninyi. Hapo mmeinjilisha kwa matendo kuliko hata mngeanza kuchukua vipaza sauti na kwa jamani, mimi na mme wangu na mke wangu tunapendana, ishini kama sisi. Wala mtu atamani aone, na hakuna jema utakalolifanya katika ulimwengu huu Mungu asione au watu wasione, wataona tu. Tofauti zenu katika familia, misalaba yenu katika familia yenu isiwafanye mkate tamaa ya kuendelea kumtafuta Mungu. Tofauti zenu zizidi kuwaleta pamoja na kufanya msimame imara na mpinge huyo shetani anayewaingiza katika tofauti hizo. Hiyo ndiyo ndoa. Ndoa sio ile ya kwamba mmetofautiana usiku, asubuhi mimi narudi kwetu. Sio ndoa hiyo. Au ngoja nirudi kwetu nikakupende tena. Hiyo sio ndoa hiyo. Ndoa ni ile mle mle mnapambana mle mle, alafu mnapatana humo humo, mnaombana msamaha humo humo na mnadunda humo humo mpaka siku Mungu atakapomchukua mmoja wenu. Na hayo ndio maisha ya ushuhuda ambayo mama kanisa leo hii tunapoadhimisha sherehe hii ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake anapenda tuyapokee, tuyakumbatie, tuyaamini, na tukitoka hapa twende tukayaishi. Na hapo ndipo tutaanza kuwavutia wengine. Ukisikia nendeni mkaihubiri Injili, watu watavutika na namna mtakavyokuwa mkidhihirisha ule umoja wenu, mshikamano wenu kama wanajumuiya, kama wanafamilia, kama wanadekania, kama wanaparokia, vyovyote vile ule umoja wenu utazidi kuwavutia wengi, kwa sababu Yesu katika sura ya 17 ya Injili ya Yohane daima ameuombea umoja. E Baba, naomba wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo wamoja. Sura nzima ya Yohane, ya Injili ya Yohane sura ya 17. Umoja wetu utupe nguvu ya kuishi maisha ya ushuhuda. Umoja wa watakatifu Karoli Lwanga na wenzake uliwafanya wafe kifo cha aina moja, kwa sababu walinuia mamoja, waliamini mamoja na wakafa mamoja. Na huo ndio ushuhuda ambao leo hii ulimwengu una kiu nayo. Damu ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake iendelee kututia nguvu ya kuendelea kupokea maisha haya, imani hii na maisha haya ya Kikristo kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Huku tukiendelea kunuia ile nia yetu njema ya kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu siku moja. Na ndio maana naye Yakobo katika sehemu ya pekee anakiri kwamba tuhesabu kuwa ni furaha tupu pale tunapoanguka katika majaribu mbalimbali. Sura ya kwanza mstari wa 2. Na tufahamu kwamba kujaribiwa jaribiwa kwa imani yetu kunatuthibitisha mbele ya Mwenyezi Mungu, kunazidi kutufanya imara, tunachota nguvu ya pekee kutoka kwake yeye mwenyewe ya kutekeleza majukumu yetu vema katika ulimwengu huu. Basi ndugu zangu wapendwa, wanadekania ya Mtakatifu Karoli Lwanga Ubungo, tumwombe Mungu katika ibada hii atuimarishe katika imani, azidi kutupa moyo na nguvu wa kuelewa nini Mungu anakitaka kwetu, na hicho tukitende daima kwa moyo, tukitende kwa amani, na daima tukitende kwa furaha, huku tukinuia kuishi maisha ya ushuhuda popote pale tutakapokuwa. Tumsifu Yesu Kristo.